Sana. Hapa leo tuko studio na mwenyekiti mstaafu katika wilaya, kutoka katika wilaya ya Kinondoni, jina lake ni Salum Mbena, Juma Salum Mbena.
Juma Salum Mbena. Juma Salum Mbena.
Tuko naye hapa. Nilisema tutakaporudi nitatamani kufahamu yamekutokea hayo yaliyokutokea kwa chama, huwa mnafanya nini sasa? Ni mambo mapya au ni mambo huwa yanatokea? Na kama huwa yanatokea huwaga mnafanya fanya vipi?
Kwa kweli mimi nimeshiriki mara tatu baada ya kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Utaratibu wakati ule ilikuwa mnaanza majina ya kupeleka, majina yakishachaguliwa majina fulani ndio yanarudishwa kuja kupigiwa kura pale. Mimi nikiwa mwenyekiti naitetea nafasi yangu, jina langu lilikatwa kule, alikurudi kuja kushindaniwa huko. Kwa hiyo nikaonekana sifai, lilikatwa kule. Lakini sina kosa nilolifanya, mambo mengi nimeyafanya. Nimekuwa wa kwanza kitaifa kutumia ramani vizuri ya eneo lako na kuzuia maeneo watu wasivamie.
Kwa kwenye mambo ya migogoro wewe ndo mtu bora hapa nchini
Mpaka rais, mpaka aliyekuwa waziri
wa ardhi.
wa ardhi William Lukuvi akatamka wenye viti wote sasa wawe na ramani ili kulinda maeneo ya wazi yasivamiwe. Lakini mfano alipata kutoka kwangu. Lakini pia nilikuwa mwenyekiti bora katika wilaya pale, wafanyabiashara wa soko langu la soko hili la manispaa la Kinondoni la Msisiri A walikuwa siku moja nakapita pale nikaitwa, mwenyekiti njoo hapo, tuna kamati sisi ya mazingira, lakini maafisa mazingira kila mara wanakuja kutukamata sisi mtu mmoja mmoja mwenye kizimba kwa ajili ya uchafu. Wakati hapa kuna kamati ya mazingira, kwa hiyo kama ukamata wakamate kule, kwa sababu sisi tunawalipa wale. Kwa hiyo unavyoona hapa wiki ya jana, wiki ya juzi, lakini pia kwa ajili ya tunaambiwa tusifungue mpaka saa 4 na hasa siku za Jumamosi. Siku ya Jumamosi pale Biafra wamachinga wanamwaga bidhaa zao pale. Kwa hiyo wafanyabiashara wote wanakwenda kununua pale. Si hiyo saa 4 tukifungua hakuna tunachokifanya. Lakini sisi ndo tunailipa ushuru manispaa. Kwa hiyo kulingana na hili unatusaidiaje? Nikamwambia leo na nane kamata, nikaonyesha kama watu 8 pale. Nikamwambia naandika barua hii hapa. Mtoto akija ambia mimi nimewakataza msende kulipa mahali kokote, mwenye tatizo nione mimi mwenyekiti. Nakala afisa masoko manispaa ya Kinondoni. Nakala mkurugenzi wa manispaa. Nikapeleka kule, wale wakanifuata, kwa nini sisi tunatoza ushuru watu kwa ajili ya manispaa ipate fedha, wewe unazuia, wewe ni nani? Nikamwambia sikiliza, tusitaniane. Wiki ya juzi nyinyi mmewatoza ushuru wale, mmewapa risiti? Hamkuwapa risiti. Wiki ya jana mmewapa risiti? Hamkuwapa. Sasa mkiwapa risiti na mimi kuna income inarudi kwenye mtaa wangu, inakwenda kwenye akaunti yetu. Nikiwa na shida napata kule hela kwenda kutatua shida za watu. Nyinyi hela mnachukua mnatia mifukoni. Vitu kama hivyo mimi sipendi kuviona. Mkitaka tuendeleze tuendeleze. Lakini mkitaka kunyamaza nyamazeni na watendeeni haki wale watu. Kamati za mazingira ndio za kukamata, sio mkamate mtu mmoja mmoja kama ni masuala ya usafi. Lakini kama ni masuala ya kufungua mapema, kipindi kile kulikuwa na amri tusifungue mapema. Hii nikaifikisha kwa aliyekuwa mkuu wa wilaya kule kipindi kile Ali Hapi, na Ali Hapi akatoa tamko pale pale manispaa, nyinyi watu wa mazingira ni marufuku, hawa watu ni ruhusa kufungua hata saa 10. Kwa hiyo hii masoko yote mnaweza kufungua hata saa 10.
Wafanye biashara zao
Kwa hiyo mimi nikawa nimesaidia masoko mengine yote yafungue mapema.
wakapata hiyo.
Kwa hiyo sehemu zote nimefanya mimi, leo siwezi kuwa mbaya kiasi hicho.
Kwa hiyo umeshaanza kufanya hizo hatua sasa.
Kwa kweli wanaendelea. Hatua mimi nimefanya, nimeandika barua kwa ngazi inayofuata kwa sababu uchaguzi umefanyika ngazi ya tawi, nikaandika barua kwenda ngazi ya kata waone kile ambacho nimetendewa kule chini. Lakini nilipokwenda, bahati mbaya katibu alikuwa yuko safari, nikampigia simu hakuwapo ofisini. Ofisini nikamkuta mwenyekiti wangu. Nilipomuonyesha akaniambia, unatakiwa uandike barua kwenye ngazi ile ile ya tawi. Nikamwambia hapana, ninachofahamu mimi uandike ngazi ya juu ili wawajibishe wale ngazi ya tawi. Sasa lakini sio tatizo, mimi sitakubishana na kiongozi wangu, nitaandika kwenda ngazi hii, lakini bado ni haki yangu kuandika kuja ngazi hii. Kwa hiyo nimeandika mbili ya kwangu, naomba mnipokelee hii, nitapeleka kule.
Kwa hiyo nazo hapa hizi barua.
Unazo. Unaiona wapi hatima yako? Unajiona tena kurudi kwenye nafasi hiyo kugombea au unaona?
Sio rahisi kwa sababu tayari mipango ishafanywa, sio rahisi na si lazima.
Unadhani
Utakuwa tayari kumuunga mkono sasa huyu ambaye
Lazima sisi wana Chama cha Mapinduzi atakayepita, kwa sababu yeye hana makosa. Makosa walopanga safu. Kuna watu wanapanga safu au walopanga safu ndio tatizo.
lakini hili swala linaweza likakigharimu chama kama sio kwako, maeneo mengine
Ili mimi nikiliangalia kwa undani hili jambo, naona ni mpango uliopangwa, lakini wenye lengo la kupoteza matawi yote, kama si yani asilimia kubwa yaende upinzani ili ionekane chama kinashindwa.
yaende upinzani. He?
Kwa hiyo mwenyekiti taifa, mwenyekiti mkoa, mwenyekiti wilaya wa chama waliangalie vizuri kwa nini yanatokea haya, mbona nyuma ya kuwepo. Kwa sababu mfano mimi sikupewa hata nafasi ya kuomba kula. Ninachofahamu mimi, uwezi ukaenda kufanya kampeni nje, kwa sababu wapinzani wanaweza kupiga wakakwambia kwamba umefanya kampeni kabla ya wakati. Mnaomba kula ndani ya mkutano ule wa ndani, mkiwa ndani nyinyi kama nyinyi. Unapewa dakika 3 umwage sera, uombe kula na uwe tayari kuulizwa maswali na kujibu, ili wanakupigia wawe na uelewa kwamba mtu ambaye tunamchagua ni mtu wa namna gani, akili yake iko timamu hivyo. Lakini hatukupewa si nafasi hiyo. Wengine walipewa nafasi wakawa wanapita huko, lakini mimi sikupewa nafasi na sikufanya kwa sababu mimi nazijua kanuni.
Unadhani kuwepo na mfumo wa ngazi ya chama mpaka taifa wa kutambua wenye viti ambao wanasimamia haki lakini wanapitia misukosuko?
Sidhani kama wapo, kwa sababu kama ingekuwepo, haya niliyozungumza ni fact yapo.
Yaani ina maana kwamba kuna wenye viti kama wewe ambao wanasimamia haki, maeneo yasiuzwe, wafanyabiashara wasinyanyaswe.
Ndio.
Unadhani uwepo mfumo kwenye chama labda taifa wa nyinyi kugundulika, bwana mimi ninapigwa vita kwa sababu kuna 1 2 3, na chama kitambue huko juu.
Ndio.
Sawa sawa, na kije kifanywe uchunguzi, bwana hapa Juma kweli amesimamia. Na tunavyoona hatima ya Juma, anaweza asirudi kwenye uongozi, lakini cha pili hata usalama wake.
Ni kweli.
Wewe unakula maeneo kadhaa, ni usijue masuala ya usalama wako pia.
Hilo ni kweli. Nafikiri chama kiliangalia vizuri hilo, kwa sababu kuna barua nyingi, kila niliyoandika barua kwa jambo fulani, chama nilitoa nakala kwa hapa ili wajue kinachoendelea katika mtaa wangu. Haya yote ninayozungumza nakala nimepeleka na kopi bado ninazo. Nakala nilipeleka chama wilaya, chama kata na kuendelea. Kwa hiyo inawezekana hili sio tatizo wala silalamiki kwa sababu gani mimi niko nje au sikuchaguliwa, lakini nazungumzia huu mfumo. Tunapozungumza kidumu miaka 800 dahari, maana yake haki, uaminifu, uadilifu na uchamungu uzingatiwe katika teuzi.
Ndani ya chama.
Wenzetu Sikinde wakati ule walipiga miaka ya 77. Tuwapongeza viongozi waanzilishi wa Chama cha Mapinduzi. Ule wimbo unasema kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kunatuongezea wananchi imani, matumaini na nguvu mpya katika kuendeleza mapambano ya ukombozi wa bara. Sisi wana CCM lazima tujenge tabia ya ukweli ya kijamaa, tusitawaliwe na tabia mbaya kama vile rushwa, wizi, magendo, upendeleo na uvivu. Oh jamaa, upendeleo hapo tunazungumza tu pointi ambayo ipo.
Kuna mambo yamekufa sisi,
Mambo hayajafa. Mambo hayajafa.
yanapuuzwa ya zamani.
Mambo hayajafa, isipokuwa watu wanatakiwa kuwa active zaidi kuliko walivyo. Tusibweteke kuona kwamba sisi tuko madarakani tunaendelea basi tunaona sawa sawa. Hapana, tuwe wakali, hasa katika ngazi za chini huku ndio kuna kuharibiwa. Msingi unatoka huku chini, kwa sababu hao watu wa chini wanakaa na watu hawana ulinzi wowote. Kwa hiyo linapoletwa jambo na mtu akaleta nakala, basi nyinyi viongozi, hasa makatibu wa wilaya, mzingatie huyu mtu kaleta anafanya nini huku, huyu na rekodi ziwepo kati ya kiongozi na kiongozi, ili watu waweze kujua mtu sahihi pale anatakiwa kuja ni nani.
Ndio. Anafanya nini? Ziwepo. Ni nani? Sasa mwenyekiti, tumezungumza mambo mengi sana kuhusu Chama cha Mapinduzi, na kwa bahati muda huu tuko live kabisa hapa na katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Dar es Salaam Ali Bananga maarufu kama Binamu. Yako mengi tumezungumza, yako mengi pia nimemuona kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya maeneo amefika Na kuona mambo yanavyoendelea katika zoezi hili. Nilimuona jana juzi alikuwa kwenye moja ya mitaa ambapo kulikuwa kuna mambo haya haya ya uchaguzi serikali za mitaa, wagombea ni mtaa wa Maguruwe, Changanyikeni, Temeke. Alifika huko. Karibu sana Binamu, yako mengi yanazungumzwa. Kuna madai ya wagombea kupangwa kwamba kuna watu wanapanga safu na mengine kama haya. Ni kweli kiasi gani? Karibu.
Of course ni uchaguzi ndio hali za uchaguzi zilivyo. Uchaguzi ni makundi, uchaguzi ni makundi yenye muda maalum. Kwa hiyo ukisema makundi yenye muda maalum ni watu kupanga huyu anafaa, huyu hafai. Hamwezi kwenda kwenye uchaguzi kama kuna watu ambao hawaoni kuna hiyo hali. Kwa hiyo hiyo hali ipo, unakuta viongozi wengine wasio waaminifu wamekuwa wakibeba wagombea wengine na kuwapuuza wengine. Kwa hiyo michakato ya namna hiyo imekuwa imetokea na ndio imepelekea tukafikia wakati mwingine maamuzi tofauti ya kuondoa mshindi, wakati mwingine una mabadiliko yanatokea. Ni ndio hali za uchaguzi zilivyo, si tu ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini mahali popote katika chama chochote unakuwa na, ndio maana tunakuwa na vikao vya uchaguzi na tunakuwa na vikao vya uteuzi. Haya mambo yanakwenda yote mawili kwa wakati mmoja.
Kuna namna chama kinaathirika na haya yanayoendelea kwa sasa?
Of course ni damage kubwa, damage kwa sababu kuna watu wanabaki na maumivu. Huwezi kuacha kusema kuna athari, athari ipo. Ipo.
Na
Watakuwa wamenuna, wengine wanakuwa wanaona wameonewa, wengine wanaona hivyo.
aha.
Hamwezi kuwa hivyo kwa asilimia zote.
Naam. Mheshimiwa Binamu bwana, hapa tukiwa na mmoja kati ya walalamikaji
Ndio,
Mheshimiwa mwenyekiti ambaye toka Msisiri Kinondoni ambaye amesema amekatwa Mheshimiwa Juma.
Kutoka Msisili Kinondoni.
ndio,
Kinachoonekana ni kwamba huwa kunakuwa na dalili za awali za watu wanaosimamia haki kuonekana kwamba hawatarudi.
ndio.
Kwa mujibu wake alishafuatwa miaka 3 iliyopita, akaambiwa hii nafasi uliopo kwa kuwa unakataza mambo yetu yasiende, baada ya kukataa rushwa watahakikisha apiti. Na anachosema ni kwamba katika kila hatua huwa anaandika barua kwenda chama, wilaya kwa mfano na ngazi zingine. Haya mambo hamuoni kwamba mngejifunza kujaribu kuwadhibiti huko huko, mjue kabisa mna watu wenu ambao wanaaminika kwa wananchi, ili hata nyakati za kupita basi mtumie hata mamlaka yenu, jamani, pale tunaye Juma ambaye anasimamia ilani ya chama na utekelezaji, na kwa hatihati huenda akafanyiwa figisu, kwa sababu hata barua hapa anazo ambazo zinaonekana zijafanyiwa kazi, na kweli bwana amekatwa
Aliwahi kuripoti kabla kwa hilo jambo au amekuja kuripoti redioni?
kabla. Labda tupo naye hapa
Kwenye vikao aliwahi kuripoti
yani kuhusiana na namna ambavyo yupo hapa, labda anakuuliza kiongozi wako.
Tumewahi kuripoti?
Nimeripoti mapema sana baada ya tukio kutoka,
kwa ngazi ipi? Kuripoti
baada ya mapema kutokea nikaripoti kwa
baada ya kutokea nini? Yaani baada ya kukatwa jina au
sio kukatwa, mimi sikukatwa. Yaani uchaguzi haukuwa wa haki.
uchaguzi haukuwa wake?
Uchaguzi nimeripoti katika kata yangu, na baada ya kumuona mwenyekiti wangu, cha kwanza kunambia, akanambia andika barua peleka katika ngazi ile ile ya tawi.
Uliripoti kwenye kata yako, sio? Ndio.
Nikamwambia mimi ninachofahamu kwamba barua ukiandika uandika iende ngazi ya kata ya juu ili wasimamie kule. Akanambia nikamwambia hapana, mimi nitaandika, kwa siwezi kupingia bosi wangu.
Tawi ndio walikuonea.
Nikaandika kule nikapeleka, wao nikawapa nakala, alafu na wao nikawaandikia wale nikawapa nakala ili wote wafanyie kazi hilo jambo. Barua ninazo mkononi hapa
Ndio.
nimeshika, lakini tulipoitwa kwenye kikao mwenyekiti anasema hatuwezi kufanyia kurudia uchaguzi kwa sababu inaonekana kwamba muda mdogo sana, kwa hiyo iendelee tu. Lakini ukweli mambo hayakufanyika ya haki, hatukupewa muda hata wa kuomba kula. Ninachofahamu mimi kula zinaombwa ndani ya mkutano, lakini msimamizi akasema hamna kuomba kula wala hamna kujieleza wala hamna kuuliza swali, hapa tunaendelea. Sasa mimi hakuna
Msimamizi makosa, alikuwa so harsh.
no.
Utaratibu unaomba kura kwenye mkutano, huo ni utaratibu.
Unapewa dakika 3, unamwaga sera, unaomba kula, unaulizwa maswali. Kwa hiyo alikufanyika, lakini halikutumika reja. Ilikuwa anapiga kula mtu yoyote tu anayekuja pale anapiga kula, reja haikutumika kabisa.
Basi pole, maanake ni nadhani tuko redioni, sio kwenye kikao tukaanza kuhukumu, lakini nafahamu kuna mahali maumivu yamepita. Nichukue nafasi kuwaambia wale wote ambao wamepitishwa kwenye hayo pole.
Na mwisho tukaomba zile idadi ya kula zilizopigwa, waliopiga kula, kula zilizoharibika.
Michakato ya uchaguzi ilivyo, lakini kuna mahali viongozi wetu wamekuwa sio waaminifu, katika ngazi tawi na kata wameumiza watu na sana kujibu rufaa nyingi.
Ni kweli. Ni kweli.
Tumeangalia ngazi ya mkoa kuturudia chaguzi, tumeangalia ngazi ya mkoa kubadilisha na mateuzi.
Ndio.
Kwa bahati mbaya sisi ngazi ya mkoa sio kikao cha uteuzi wa aina yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta yale mambo magumu yaliyoshindikana yakifika kwetu ndio tunaweza kuamua vinginevyo.
Ni kweli.
Nichukue nafasi kwako wewe mwenyekiti wa Msisili na ndugu yangu wa Msisili pamoja na mwingine yoyote ambaye huo uchaguzi umemwanyua, kumwomba radhi, tusonge mbele na chama chetu.
Sasa. Ndio. Ndio. Hamna neno, sisi ni wamoja, lengo chama kiendelee, ila cha msingi watu hizi barua mzisome, mzipitie ili mjifunze kwa ajili ya chaguzi zijazo.
Zetu tunasema kama uli ofisi yangu nitaiona tu.
Nakala mimi nilileta ngazi ya wilaya. Kwako kwa mkoa sikufika.
Basi bahati mbaya tafika siku nyingine.
Na
Lakini binamu, sasa wakati tunamaliza tumeyazungumza haya, uchaguzi ndio huu. Pengine hii inaweza ikafanya watu waamini kwamba hakuna haki kwenye chaguzi ndani ya chama.
Hapana, ni michakato ya uchaguzi, ndio utaratibu unavyokuwa, na nimerudia, ni vyama vyote, mahali popote panapoitwa kuchagua, hata iwe ni msikitini, iwe ni kanisani, iwe ni vyama vya mipira, vyama SACCOS, kuna lolote, panapoitwa uchaguzi lazima kuna hizo figisu za kiuchaguzi ambazo wakati mmoja zitaacha upande mmoja ukiwa umeumia, upande mmoja uko sawa sawa. Haya ni mambo ambayo ni ya kawaida kabisa.
Basi tunakushukuru sana Mheshimiwa Bananga, tunashukuru kwa muda wako, asante pia kwa ufafanuzi.
Okay.
Naam, tuliona tuzungumze pia kutoka Chama cha Mapinduzi. Tumezungumza mengi sana hapa zinakopelekwa rufaa sijui na nini na nini, lakini tumepata ufafanuzi mzuri kabisa kutoka kwa katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Dar es Salaam Ali Bananga, ametufafanulia hayo mengi, lakini pia tumezungumza sana na mwenyekiti kutoka Msisili Kinondoni,
Mwananyamala.
Mwananyamala, Mheshimiwa Juma ameelezea yale ambayo yametokea.
Juma.
Yeye hasemi kama analalamika na anasisitiza kwamba halalamiki, lakini kwa sababu anasema anakipenda chama chake, anataka kwa siku za mbeleni. Kila la heri katika utumishi wako, utaendelea kutushauri tu, tutakuwa tunapita kama mambo yatabaki kama yalivyo, lakini kama mambo yatabadilika pia kila la heri.
Nashukuru.
Tushukuru kwa sasa, kwa sababu ya muda jamani, tumemalizia hapo the interview. Ni saa 2:24. Nikirudi tutajiunga kutazama yale ambayo yatakuwepo kwenye magazeti asubuhi hii ya leo. Asante mwenyekiti.
Asante sana.
Live kutoka Bunge.
93.5 EastAfricaRadio.
East Africa Radio.
Moshi. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
This is EastAfricaRadio.
Yo, my punch BMB hapa. Yo, it's Mbiu the storyteller from Soul Generation, Nairobi, Kenya.